Simamia serikali na leo tunasimamia utekelezaji wa ilani ya uchaguzi. Hichi tunachokifanya, la kwanza, watendaji wetu wanabidi kuwajibika, wanajua wazi kwamba wanabidi wawajibike kwa shauri chama kinawasimamia. La pili, wananchi wanapoona viongozi wa chama chao wanapoisimamia serikali na kutoa kero zao, wanapata matumaini kwamba serikali ya awamu ya tano haifanyi mchezo.
Kwa hiki ambacho umekiona sasa, hasa katika sekta ya kilimo, nini ambacho unaweza ukawaambia wananchi hasa wakulima?
Kwa kweli, kama wananchi watafuata taaluma ya shamba darasa, wakachukua maeneo machache wakalima kwa utaratibu anaozungumza agriculture officer, bwana shamba, wananchi watafaidika. Kama mwananchi atalima awe anapata, wacha hiyo eka moja kwa gunia 40, apate kwa 20. Akilima eka 5 amekwenda pale pazuri, ana gunia 100. Akilima eka 5 ambazo ni chache, akilima eka 10 kwa mbegu hii wanazosema za kisasa, mbegu za mfuko kama za DK, akawa anaweza kupata eka moja gunia 40, utajiri umefika. Kinachohitajika ni kuwatumia sasa hivi hawa mabwana shamba ambao wana taaluma, tuwapate, tuwaajiri kwa wingi na wafanye kazi kwa wingi na tuwape vitendea kazi vizuri. Huyu bwana pamoja na kufanya kazi katika kata moja na kutoa maendeleo, angepatiwa usafiri, akapatiwa na motivation, kata hii ingekuwa kubwa sana. Lakini kwa kijana kama huyu ambaye anafanya kazi, mimi naona kuna budi kumpa promotion huyu kijana aende kwenye wilaya, azunguke wilaya nzima na aende kwenye vijiji kutoa hamasa hii mapema, na vijana waweze wananchi waweze kupata taaluma, waweze kuzalisha. Hii ya umaskini itakuwa imekufa katika wilaya ya Kiteto.
Mojawapo inayotumika kwenye upande wa mbolea, kwenye upande wa kundi lile la kwanza ni mbolea ya samadi, huwa inatumika kwenye kupandia. Na kwa nini yenyewe itumike katika mazingira ya kupandia? Ni kwa sababu wakati wa kiumbe huyu anapoanza kuna viinilishe vya msingi ambavyo vinavyohitajika.
Nimejifunza kulima kilimo hifadhi na kilimo cha tiba, ambacho kilimo hiki kinasaidia na kinampa mtu apate uwezo wa kufanya kazi bila kuchoka sana, kwa sababu kilimo hiki ni unalima eneo dogo unapata mazao mengi, lakini kilimo chetu tulichokizoea unalima heka 100 hupati mazao mengi. Sasa kilimo hichi kwa kweli tunashukuru na tunamshukuru bwana shamba wetu katuongoza. Hiki kilimo ndicho tutakacholima kwa wakati wowote.
Hasa kwenye mambo ya kilimo. Elimu iliyotolewa na afisa ugani imeniingia sana na kuona hakuna sababu ya kulima mashamba makubwa, ni heri kulima mashamba madogo kwa gharama nafuu na kupata mazao mengi.
Na kwa watu wa Kiteto ambao wamezoea kulima maeneo makubwa na kupata kiasi kidogo, hilo unawaambia nini?
Yaani kinachofuata sasa ni kutoa tu elimu kwa wale wanaolima mashamba makubwa wanapata mazao kidogo, wapate elimu hii ili na wao waweze kulima mashamba madogo kitaalamu na kupata mazao mengi.